Jambo Dar es Salaam, karibu sana, na hili ni dimba la Meja General Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam. Ni Green Warriors dhidi ya Stand United. Timu zote mbili ziko tayari. Green Warriors chama la moyo, na wako nafasi ya 14 katika mechi 12 ambazo tayari zimekwisha chezwa. Wameshinda mechi mbili wakidraw tatu, lakini wamepigwa mara saba. Goal difference ni 8-20, yani wamefunga mabao 20 pekee, wamefungwa mabao 20. Na match commissioner, moja kati ya matukio muhimu sana kuweka kumbukumbu. Kikosi cha wenyeji wa mchezo, langoni yupo Fahadi Idrisa Shaban, Haji Mtondohima, na tayari amekwisha puliza kipenga chake kuashiria kwamba kabumbu lianze sasa. Mpira ule utafika kwa mlengo Edward Amos, umefika, ameitanguliza kwenye njia. Ni nafasi kwa Stand United, weka ile, inakuwa ni goal kick. Vinginevyo ilikuwa ni jaribio zuri sana, aliitanguliza ile Saif Ismail, na kaa kwenye nafasi Saif Ismail ya kujaribu, ameupoteza kirahisi sana. Inapenyezwa nzuri sana, huu ni mpango mzuri, lakini anaufanya kuwa mwepesi. Haya, weka ile, oh, kamatwa na Jackson Abraham. Stand United wana kumbukumbu ya kumsumbua Simba katika michuano hii. Ilikuwa mwaka 2020, mwaka juzi tu hapo. Tafanikiwa kuchomoka kule. Anamkomba, amekubali, anabaki chini, ni foul. Unaingizwa mpira ndani kule, lakini anakaa vizuri Stand United. Bado lazima ieleweke. Oh, tangulizwa juu mpira ule. Fanikiwa kutanguliza mbele, lakini imefanyika foul na wanapata faida Stand United. Bado yuko chini, alikuwa amefanikiwa kuondoka ile mbele ya Salum Hamis Musa hadi Idrisa Shaban. Inapelekwa moja kwa moja ndani ya box huku. Aizima inaambia hapana, tuko safe, tuondoke sasa. Jaribu kutafuta nafasi Stand United, ingiza cross ndani kule, cheza header ile. Ilipambanishwa ndani ya box huku, lakini mchezaji aliyefanikiwa kucheza mahesabu yake ya kukaa vizuri kulielekea lango. Vinginevyo ilikuwa ni move nzuri sana wanaifanya Stand United. Hii ni nafasi ambayo aliitengeneza Stand United, nafasi ambayo ilikuwa pengine ni hatari zaidi ya nafasi zote ambazo walipata kuzitengeneza. Alifinywa Zwakum Gala Salim, lakini kuzaa matunda, ila ilikuwa ni jaribu kubwa sana kwa Green Warriors. Na hii hapa nao akatafuta nafasi Green Warriors, lakini mambo hayakuwa mambo kwa upande wao, chombo kikaenda mlama. Amebaki chini mchezaji wa Green Warriors na wanapata faida Stand United. Imekuwa ni free kick. Alicheza vibaya mchezaji wa Green Warriors, lakini wakati huo amekwenda kuitwa na kocha na kupewa maneno mawili matatu. Namzungumzia Thumani Ndwata. Alimng'ang'ania mazima akamwambia hapana, hapa uondoki bro. Salum Hamisi Musa paisha mpira ule na imefika. Nini watakifanya hapa Green Warriors? Ingiza mpira ndani ya box yule, atafanyaje pale? Jaribu kuingiza ndani ndani kule, cheza header ile na ikamata Jackson Abraham. Green Warriors seti mipango, nyosha mkwaju ule katikati yao anapita, anaingiza cross ndani kule, beki anachagua kuitoa nje. Wakati kona hii inapigwa, Anaiagiza ile Zwaku, imo ndani ya box, cheza heda ile lakini inashindikana, anaiondosha Stand United. Narudishwa ndani ya box tena, anakamata Jackson Abraham wa Green Warriors. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Kati ya mwamuzi anajipanga kuruhusu haya shughuli na ianze. Karibu sana Major General Michael Isamuhyo. Hapa ni Mbweni. Naingizwa mpira mmoja ndani kule. Jaribu kunyosha chini chini, ile inakamatwa na Jackson Abraham. Wanafanya mabadiliko. Anakwenda nje Athmani Ndwata. Jaribu kuingiza tena nafasi ya kipekee sana hiyo anaipata, lakini wanaivuruga vijana wa Stand United. Kwa amefanya shambulizi moja zuri sana, lakini namba ya beki wa Stand United katika eneo lile bado nasuka mpango mwingine ndani ya box. Mwamuzi anasema vipi? Boli liendelee. Salim ameondoa mpira ule, imefanyika foul, yuko chini tayari mchezaji wa Stand United na anagaagaa kwa maumivu. Wakati huo kadi ya njano inatoka pia, walimwandaa kutoka dakika 2 zilizopita, lakini sasa ametoka na njano. Siti mpango sasa, Green Warriors ndani ya box, nafasi hapa, weka mpira ule, lakini anakwenda kublock. Pengine ndio lina hamu sana ya kupokea mipira ama vipi? Weka juu kule, lakini nasema ni foul mchezaji wa Green Warriors. Yanafanyika mazungumzo pale, slide, na mwamuzi anasema hapana, hapa na kadi na kupatia, sikuachi. Chukua kadi Athmani Ali. Na mwamuzi akuwa na iana akamwambia hapa sikuachi. Naingia mzima mzima na mguu chini, ile tunaita dangerous play. Umeinuliwa mrefu juu huku ndani ya boxi sasa. Mwamuzi anasema vipi? Ni kona. Usajili mpya Green Warriors shaanza kucheza na marefa kabla ya kung'ang'ania kutafuta mpira. Tugange ajayo. Green Warriors tumbukiza mpira ule, anakaa vizuri vijana wa Stand United, bado imo ndani ya box na wanaiondosha sasa. Anasema hapana, nimeshika hiyo. Lakini aliyesababisha foul ni Omar Juma Gwagwali, wote wametoka benchi hawa. Kisoki amepambanisha kama cross hivi, tolewa nje na kuwa ni kona. Alikuwa benchi muda mrefu, ndiye fundi wao wa mipira hii. Imetumbukia ndani ya box, inaweza kuwa nafasi kwa Green Warriors, lakini imekuwa si nafasi tena. Tumbukizwa mpira, lakini hakuwepo mchezaji katika kundi lile la mabeki. Anang'ang'aniwa mchezaji kule, ng'ang'aniwa mwanzo mwisho, mbia hakuna kuondoka hapa, siko tayari kufungwa. Pewa na kadi ya njano kabisa. Alimng'ang'ania kweli kweli, akamwambia hapa utoboi bro, labda utoboe mfuko wa sukari. Nini kitatokea? Mchezaji wa tatu ako pale, imefunikwa hii ya chini chini, unganisha kichwa kile, imeshindikana. Abubakari Lubotile huyo hapa, imeingia ndani ya box, mabibi na mabwana, na ukamata Jackson Abraham. Ameanzisha haraka haraka mpira onside ndani ya box, sasa ingiza cross ile. Oh, ni kona. Wakati huo kuna mabadiliko bila shaka anakwenda kufanyika, kwenda kuitoa ile beki, aliingia vizuri sana. Nini kilimkuta na kuchelewa hesabu zake? Furaha Yahya Tembo. Bado nafasi kwa Stand United, pengine mwamuzi anasemaje? Weka hapo, ni free kick, ni free kick.
Ilifanyika foul, lakini ile hamaki iliyofanyika pale kwa ruksa yangu ni free kick hiyo. Meiacha, jaribu kuweka rula ile, kamata ile mlinda lango Fahadi Idrisa Shaban, fanya kazi nzuri sana Fahadi Idrisa Shaban, kasema hapa sifungiki. Ni kweli ilienda on target, akawahi kuipata ile. Dakika 90 za mchezo huu wa Azam Sports Federation Cup msimu 2022-2023 katika dimba la Meja General Michael Isamuhyo zimekamilika. Wameshapiga 4 Green Warriors. Ramadhani Musa kosa, amekosa. Wakipata tu basi anakuwa amejihakikishia kwenda. Tayari wamekosa penalti mbili, wamekosa penalti mbili Stand United. Wamepata mbili kati ya 4 ambazo wamekwisha piga. Wanahitaji kupata hii penalti. Kama wanakosa basi watalazimika kumaliza penalti ya mwisho Stand United, ambayo ndio inaweza kuwa ya ukombozi kwao. Weka ile, memaliza kazi, kazi kwisha. Penalti 4-2. Walimuondosha aliyepita kwa penalti, wamekuja kuondolewa wao kwa penalti katika uwanja huu. Nenda mkajipange upya, nendeni mkajianze upya, nafasi ipo. Basi dakika 90 Azam Sports Federation Cup round ya pili, Green Warriors 0 ilisha full time hivyo, lakini pia walimaliza 0 Stand United. Ni penalti 4-2 zimewapeleka mbele Green Warriors. Mpaka wakati mwingine,